Akaongea. Alafu ile statement mtu wa Uber alisema ndo aliniletea. Hakusema kenye yeye alikuwa anaongea. Alisemaje? Ati huyo mtu wa Uber alimuuliza, mbona ulikuja sasa kuoa Kenya? Una trust wanawake wa Kenya aje? Na vile ni wakora. Yaani aliniambia vitu zingine. Mi pia naweza sema kuna watu wanaongeleleanga wanaume wa US vibaya, lakini kuna vitu siwezi beba niende nimwambie atasikia vibaya. Kuna vitu huwezi ambia partner wako, utamprotect against those words because at the end of the day zinauma. On a serious note, ya kuniambia Kenya alisema, lakini alibeba the statement yenye guy alimpatia. Na mimi anakuja kuniambia baadaye, hata nikisema ni track hiyo namba huyo mtu nimuulize, unaniuliza nini? Mimi sikujui, nili order tu Uber ukapeleka mtu wangu. Sasa hizi ni vitu gani? Na ni mtu tushaoana. Hii ni mambo gani? Sasa hiyo ni mambo gani? Unaona, this is not the first time anafanya hivyo. Ile siku nilikwambia aje? Alisneak akaenda akaongea na watchman the whole night. Na anakuja ananiambia nilikuwa huko nje, mimi hata sikuwa najua. Kumbe alitoka kama sijui Fina.
Kama una doze.
Akarudi kama sijui. Ile time bado naamsha mtu ni mprepare. Unajua na prepareanga mtu wangu tu ku bedroom. Nikishamuosha tunatoka tu bafu tumeingia bedroom, navalisha mtoto uniform nini nini nini. Utaniona jikoni senye namprepare ile break yake, ile snacks na maybe kitu ya kukunywa aende, nimpeleke apande, nimpandishe nduthi ama tuende na yeye. That is when he's coming to tell me ati amekuwa nje. Kwani amlali kitanda moja? Ungekuwa hapo ungeelewa kitu mimi nasema. Most of the time mimi nikilala na mtoto unapata yeye ana watch.
Time difference, anapata hard time kulala time yetu.
Unajua yeye ni wa USA, time difference. Time yetu haiendani na yao. So hata akikuja huku amechukua tu ile usiku, si ndo anakuanga kwa mchana. Tumewashinda na 8 hours. Tafadhali. Kwa hivyo most of the time sisi tukilala, nikilala na mtoto wangu ni yule akigeuka hivi akose kwa bed, anaamka. Unapata most of the time. Ndio maana siku hizi hata najifunza nikaekee live usiku. Si tukilala unapata tu ametoka. Na mimi ndasikia aje kutoka huko kwa bedroom.
Huyo ni Mungu.
Hiyo si mara ya kwanza. Si bado akiibiwa alienda kukaa na wochi apige story ya mwambie vile ameibiwa. Alitoka usiku, alitoka around saa ngapi? Saa 3, saa 4, saa 5 ndo aliibiwa simu. Ati I was going. Why do you share? Kama wewe hujaambiwa na mtu ukae hapa, si ni kukukula tu block my love. Na sijui penye manini wangu moderator wako. Hakuna mtu amekuambia ukae hapa. Nikitaka kushare mpaka matako yangu, matako yangu iko kwa billboard. Imeanikwa huko, kumbe imepakwa lipstick. Usiniambie hapa ujinga yako ni matiti imefika kwa magoti.
Huyu ni nani adabu anakwambia?
Usinisumbue. Hii ni live yangu na nitaanika mpaka mkundu yote ni mmee nywele huko. Wacha kunisumbua.
Ndio.
Matako hii. Takataka municipal.
Municipal.
Chokora. Social media. Nimekuja kukuomba. Kuma hii.
Nugu. Nonsense. Dokomawe.
Yake na kushare vitu huko na manini na ma watchman. Yes, anaenda nakaa huko na mawochi mpaka mtu hawezi niheshimu nikipita kwa gate juu hakuna kitu hajaambiwa. Acheni tu mimi niongee. Acheni niongee hiyo kitu nitoke. Mimi nasikianga kuboeka bana. Vitu zingine hata sijasema hapa kwa live. Acheni tu niongee. Alienda kaambia wochi mpaka mambo na dumbo my dear. Alafu all of a sudden shit ka happen. Yaani vitu mpaka za ndani, ndani. Zenye mimi sijasema, anaenda kusema. Unaniambia nini? Hiyo si mimi, vitu kama hizo zinaniboing. Na ukimwambia anaona si kitu kubwa. Unaanzaje kuongeongeaje na watchman? Sijasema watchman si watu, but ile level wako na we tenant, wewe tenant, rent yako ndo mshahara yao. Anaongea ongea sana. Hata nikiama niende pali pengine, si bado atakuja ongea na wale watu.
Yeah, obvious. Ashazoea. Yaani ampenda ku ana
Si ona, acha niwaambie kitu nilimwambia aje, kama unataka bado kutembea tembea, sijakukataza, si tulienda vacation Mombasa. Nikamwambia bado huku kuna mapark tujenda Nairobi National Park nini nini, akasema yeye hataki kutembea tembea. Lakini tukiwa hapa tunatengeneza nywele ni kama ile bitterness. Sijui vile yako, but hey, huyu mwanaume wangu aki mimi sitaongea sana.
Unajua vitu zingine mtu anajionea, usiseme ati yo huyu msichana si ati kumwanika. Kama angetoka nje venye nilimkataza angeibiwa simu.
Unajua hata shida ni wangemuua,
Hiyo ndio kitu mamangu alisisitiza.
wangemuumiza. Unajua sasa ingekuwa tu ndani ndani.
Tuseme kwa mfano angevurutania hiyo simu adungwe kisu. We Caroline unacheka, ninasema ublokiwe. Hapa hakuna kitu ya kucheka. Angedungwa visu, ningeanzia wapi mimi fulu maskini chokora vile mliniita?
Sasa ingekuwa tu ndani. Sasa ingekuwa ndani wala.
Ningeanzia wapi? Hapana, ningeanzia wapi Muamerika? Ningeanzia wapi? Guy, hiyo kitu mamangu alikasirika. Hao waizi kwanza hata sijui walimwambia alete simu wasimuumize. Jaribini tu, mi najua mi ni overthinker, lakini fikirieni out of the box. Kitu ingefanyika ningeanzia wapi?
Ndo familia yake yote ingekuja, ingemtoa.
Eh, ndo mngejua kona familia. Mkataze woi, mtu mwenye unakalisha chini unaongelesha asikie, nataka umwambie aje? Hmm? Utamwambia aje?
Kama ni
Babe, sikwambiangi nimuongeleshe huyu mwanaume. Aki, namuongeleshanga mpaka naenda kutoroka kwa mamangu kwa nikunywe pombe kabisa.
Kama ni anataka ku explore mchana huko atachinjwa.
Ni Black America.
Kwanza ako na nyama mingi, atachinjwa. Apelekwe buchari Obama.
Ah, ah, huyu mwenye nasema wachana na yeye ajione. Tujakataa ajione na akiuawa, unajua tu simu atanunua ingine, ni mtu ako na pesa atanunua simu ingine.
Kijionea nini baya?
Na angedungwa
Aende tu ajione huko kwao.
angedungwa hiyo matako hiyo kubwa yenye itaki kukaa chini, itulie.
Kwanza
Sikiza bibi yako, najua mimi amenizidi miaka, lakini listen to me.
na Africa.
Listen to me. I know I'm younger, but listen to me. Hapa ndo mi nimelelewa. Sisi wenyewe ni wageto na tunaogopa hata kutoka nje. Hiyo siku nikikutengeneza nywele ulisema unahisi njaa, ati kuna place inauzwa chipo na ni place aliibiwa. Tukasema aje tujiconvince tukunywe maji tulale. Si tukalala, tukalala njaa. Tuko tumekula but food light. Hiyo masaa imeenda tu, njaa.